Mungu anatoa amani nyingi. Amani Mungu Baba. Neno Baba maana yake ni provision. Baba maana yake anakutana na uhitaji wa watu, si ni sawa? Kwa anatoa kila aina ya amani unayoitafuta. Kila aina ya amani unayoitafuta. Sasa nataka ufuatane na mimi. Nataka ufuatane na mimi. Sema nafuatana na wewe mchungaji. Aha. Sasa anataka uwe na amani ya kila kitu. Sasa kuna kitu anasema na kwa Bwana, eh? Na kwa Bwana hizo amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Hebu tuelewe, mnaonaje tukielewa huo mstari? Tuangalie unaofuata. Haya. Anaanza sasa kufafanua anachojaribu kukizungumza. Anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Unasikia sasa? Kwa baraka ngapi? Mmeziona hizo amani? Mmeanza kuziona hizo amani nyingi nyingi? Ngoja, ngoja, ngoja nikuulize. Wingi wa neno baraka ni nini? Mibaraka, eh? Neno baraka lina wingi? Kweli? Kwani mtu anaweza akawa na baraka ngapi kwenye maisha? Nione kweli wasomi wangu wa Biblia. Mnaweza kuwa na mabaraka mangapi kwenye maisha? Hata tuna mibaraka, yani tuna mibaraka. Mimi ninayo 15, nina mabaraka, mimi usinichukulie. Nina mabaraka 35. Hayawezi kufika huko. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za wapi? Katika ulimwengu wa ndani yake. Sasa nataka unipe sikio. Nataka unipe sikio. Kumbe hizo amani zote na hizo baraka zote zimefichwa kwenye mtu mmoja anayeitwa nani? Ni mpaka mtu awe ndani ya Kristo. Baadaye atatuambia anapomalizia, anasema amani ya Kristo. Amani ya nani? Sasa maamani mengi yamewekwa ndani ya mtu mmoja anaitwa nani? Kwa hiyo ni bora tuipate hiyo amani ya Kristo. Ukimpata Kristo umepata vyote. Si ni sawa? Okay. Kuna mahali mimi nataka tuzungumze leo. Ndani yake Kristo. Alafu anasema kama vile alivyotuchagua. Manake amani ya kwanza sasa tunatakiwa tuanze kuiona. Sasa twende darasani. Twende darasani. Twende darasani. Sasa anasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Asubuhi nilikuwa nasema hata wale walioko nje hawamjui Yesu talk to me, wameitwa, wamechaguliwa. Haya, kuna shughuli hapa. Wameitwa, wanaosema wameitwa waseme wameitwa. Wanaosema wamechaguliwa waseme wamechaguliwa. Unaweza ukachaguliwa. Mimi wakati nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilichaguliwa kwenda kufanya kazi wilaya moja inaitwa Rufiji. Nikatoka nikapanda magari mpaka pale njiani. Sasa wanasema nenda tena na bodaboda. Nikaenda tena. Tukaenda tena tukapanda mtumbwi. Kuna mtumbwi. Yule dereva wa mtumbwi tumefika kama katikati akasema, bwana kichwa kinagonga. Nikasema toba. Hapa leo naona mbingu na nchi zinakaribia kufanyaje? Hii katikati tena hapa ndio tena huyu bwana anasema mambo gani? Nikamwambia sasa blaza, mimi nitakulipa hela yoyote, wewe turudishe tulikotoka. Yaani jitahidi turudi tuliko. Maana mimi sijui haya mambo, sijui. Na hiyo ndio mnaitaga ile nini ile, wanafanya hivi. Makasia ile, si ndio? Sijui.
Maana yeye akikaa anafanya pyap, tunaona tunasogea. Pyap, pyap, tunasogea. Sasa amesema kichwa kinafanyaje? Tutafika. Nikaambia okay, nikamuuliza kwani huko tunakoenda? Sasa blaza, mpaka maji haya mpaka tuyakate haya maji. Alafu ndio pale tu. Lakini hiyo pale anayonionyesha ni kama, alafu tuko katikati, alafu anasema yani moyoni nikasema mbingu na nchi zinaanza kusogeleana. Hapa Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nikamwambia mimi nitakulipa kiwango chochote kile ili na wewe ukatibiwe, usifanye hizi kazi ukiwa unaumwa. Sasa jitahidi turudi wapi tulikotoka. Yaani jitahidi huku ili ukapate na wewe nini? Matibabu. Moyoni nikasema nikikanyaga ile nchi kavu ile hawanipati, wamenichagua kweli. Kuchaguliwa sio kupatikana. Huu. Jamaa akapiga akasema, brother analalamika. Naambia mimi moyoni nasema kwa jina la Yesu, pepo mwachie. Sasa sio pepo of course, ni kichwa kilikuwa kinafanyaje? Kinamuuma. Tuko sawa? Sasa kitu gani kinatokea? Kuchaguliwa sio. Wangapi wamechaguliwa? Sasa Biblia inasema waitwao ni wengi, afu wateule. Kuna waliochaguliwa na kuna walioteuliwa. Wewe uko kwenye kundi gani? Michanganyiko ya lugha eh? Umeona? Wanasema wameitwa. Biblia inasema waitwao ni wengi ila wateule. Haya, waliochaguliwa. Kuchaguliwa sio kuteuliwa. Kuchaguliwa unahitaji kura. Kuteuliwa unahitaji upendeleo. Ndio maana Yesu anasema sio ninyi mlio nichagua, msije mkajisifia, ni mimi. Na Petro anamaliza katika sura ile ya pili mstari wa 9 waraka wa kwanza wa Petro anasema sisi ni uzao mte, sio uzao mchaguliwa au uzao sio uzao mchaguliwa, uzao mnini? Sikiliza sasa. Anasema kama vile alivyotuchagua. Sikiliza tulikochaguliwa. Sikiliza terminology za Biblia. Biblia haijakosewa jamani. Kuna wakati alituchagua. Huo wakati ulikuwa ni lini? Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tulikuwa tumefanya nini? Na tulichaguliwa tuwe watu gani? Tutoe sauti sasa. Tuwe watu gani? Watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Huo ni uchaguzi. Katuchagua. Lakini kuna kitu anasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Yani alitanguliaga kutuchagua ili tufanywe. Unasikia, mpango wake haukuwa mbaya. Mpango wake ni tufanywe nini? Tuwe wanawe kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Yeye alifanya nini? Alituchagua. Tuko sawa? Mpango wake uko mzuri. Anasema kulingana na radhi ya mapenzi, yani kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake. Sasa twende. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Umesikia neno linabadilika sasa. Kutoka kwenye uchaguzi tunapata neno linaloitwa neema. Hebu sema neema. Sema tena neema. Maana yake nini? Haukustahili wewe. Kumbe hatukustahili hata kabla hatujaumbwa. Halo? Hebu muangalie mwenzako mwambie hukustahili hata kabla ya hujaumbwa. Oh, tumestahili kabla ya ile andiko linasema kumbe ni neema.
Akatustahilisha wakati hatujastahili, kabla hatujaumbwa. Inawezekana? Kwa hiyo kutoka kwenye matumbo ya mama zetu alituchagua, lakini uchaguzi ule unaitwa favor. Alituteua. Neno lililotumika pale kwenye kuchagua, kwenye neno husika, tafsiri yenyewe ni uteuzi. Alitufanyia uteuzi, selection. Na Biblia itazungumzia neno selection. Tuko sawa? Yaani ametuteua kwa mapenzi yake. Unajua watu huchaguliwa kwa sababu ya sifa zao. Tuko sawa? Mimi nataka kula jamani, mkinipa kula ubunge hapa. Barabara hadi vyumbani kwenu. People watu za power, CCM oye. Oye, oye, tumchague atatuletea barabara. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya nini? Sifa ama majukumu atakayofanya nini? Yafanye. Ila mtu huteuliwa. Sasa ninapokuwa nimeteuliwa, si kwa sababu pengine nina sifa, ila ni kwa sababu kuna uwezo umeonekana. Ule uwezo unaoonekana unaitwa neema. Haleluya! Ule uwezo unaoonekana unaitwa nini jameni? Kwa hiyo anachokiona kwangu ni ile neema iliyo juu yangu. Haleluya! Nimeteuliwa na nina haki ya mfalme aliyeniteua. Kwa hivyo lolote nitakalolisema litafanyika kwa sababu ni mamlaka sasa inayofanya kazi. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio neema tuliyo nayo. Yesu hakutupa tu neema hivi hivi. Neema, neema, neema hivi. Ilivyofunuliwa, sawa, tukateuliwa katika Mungu. Anasema katika Petro, sisi ni uzao mteule, tumeteuliwa. Alafu hatukuishia tu kuteuliwa, tukapewa na hiyo neema. Sasa hiyo neema kazi yake ni hii, kwamba sasa Mungu anatupa malaika, jeshi la malaika, kushoto, kulia, mbele, nyuma. Unapotembea kuanzia leo ujifahamu kwamba hauko peke yako, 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 hauko peke yako. Kuna kitambaa hapo nyuma. Leta kitambaa kimoja. Leta kitambaa, leta kitambaa chap chap, leta kitambaa. Njoo, njoo nikuonyeshe. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Simama, njoo, njoo. Ehe. Njoo. Eric, njoo, njoo. Ehe, njoo na mwingine. Lete hicho haraka. Changamka. Njoo na wewe. Ehe. Nataka nikuonyeshe kitu Mungu alichokuwa anakifanya. Simama. Tulia. Nyie kaeni huku kwanza. Nyuma. Stay forward. Hawa ndio wanadamu, sawa? Hawa ndio wanadamu. Nataka upate picha ya Mungu. Na leo ukitoka hapa, wewe sio mtu wa kawaida. Nataka, hebu shika mkono namna hii, weka kichwa, sema, Mungu, nifungue ufahamu wangu, nikuone kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu. Sasa nisikilize, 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 nisikilize vizuri. Mimi na wewe, mimi na tuko sawa? Mungu anatuita. Sisi tuko wapi? Duniani. Tuko wapi? Sasa Yesu anakuja anawaambia wanafunzi wake, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye wapi? Uko mbinguni, uko sawa? Umeona hao? Uko ni mbinguni. Tuko sawa? Ufalme wako wapi? Hapa. Kwa hiyo ili wa dunia uende wapi? Wa dunia uende wapi? Ha? Wa dunia ufalme ukija wa dunia unaenda wapi?
Lete hicho kitambaa sasa. Wape hao. Wape hao. Hii ndio mbinguni. Hii ndio mbinguni. Tena wamepatia. Sasa hii ndio mbinguni. Sogea hivi kabisa huko. Sogea huko kidogo. Hapo hapo. Safi. Hii ndio mbinguni. Tuko sawa? Hao wako wapi? Wako wapi? Duniani. Tuko sawa? Lete na hicho. Haya, waje wengine wawili hapo. Wawili chap. Njoo, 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 njoo. Simama kule. Chukua hiyo. Shika hiyo. Shika hiyo. Huku nje ni mfumo wa duniani. Sasa tumeamua ufalme wa Mungu ufanye nini? Tunaomba ufalme wa Mungu ufanye nini? Okay. Sisi sasa tuko, sisi ndo wale ambao jamani ufalme wa Mungu unatuhusu. Amen. Halo watu wa dunia. Amina. Okay, sasa check this. Check this. Mungu alipotuchagua katika Kristo Yesu. Tuko sawa? Akatufunika kwa kitu kinachoitwa neema. Najaribu kukuonyesha kwamba tumefunikwa kutoka juu mpaka chini. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Mnatuona huko nyewe watu wa dunia?
No.
Eh? Hamtuoni? Okay. Sasa angalia kinachotokea hapa. Tukafunikwa na ile neema yake. Neema yake imefunuliwa kwetu, sisi tunaiona sasa. Tuko sawa? Hii hapa ndio neema. Mmeiona hiyo neema? Hiyo ndio neema. Imefunuliwa kwa watu gani? Kwa sisi tuliokuwa tumechaguliwa na nani? Na Kristo. Maana yake sisi sasa tuko ndani ya nani jamani? Ya Kristo. Kwa hiyo neema yake ndio inatufunika. Tuko sawa? Hatuoni kama nyinyi mnavyoona. Halo? Hatuwaoni hata msituchoshe. Tuko sawa? Tuko huku ndani ya Yesu. Tumechaguliwa na Kristo, tumeteuliwa na Mungu. Tunaposema ufalme wa Mungu uje, maana yake mamlaka ya Mungu itufunike, utukufu wa Mungu utufikie, kila kitu kinachohusu Mungu kije kwetu. Sasa ili tutakapokuwa tukitembea, tunatembea na utukufu wa Mungu. Tukienda kazini, tunaenda na utukufu wa nani? Paulo anasema sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo wapi? Sio kama kuna mtu anaelewa pale. Bali nani? Kristo ndani yangu. Nikitembea ni Kristo anayetembea. Nikikaa ni Kristo amekaa. Nikisimama ni Kristo amesimama. Nikikimbia ni Kristo anakimbia. Maana sio mimi tena ninayeishi, maana mimi niliteuliwa nikapewa uweza. Ndio maana sasa favor hiyo inakuja wakati shetani anapojitokeza mbele yangu, ananizomea, anakuwa amemzomea. Ndio maana Mungu anasema, atakayewagusa nyinyi ni kama ananichokonoa, ni kama anagusa mboni, ni kama anataka kuingiza kidole. Mnaiona hiyo mboni? Ni kama anataka kuingiza. Ngoja niingize kidole changu hapa. Tulia, tulia, tulia nitoboe. Ameshafumba macho. Mungu hawezi kuruhusu shetani akuguse. Sema amina. Maana iko neema. Mamlaka sasa sio ya kwako, ni mamlaka ya Mungu, ni mamlaka ya anayetawala, ni mamlaka ya Alfa na Omega. Yeye aliyekuweko yuko na ataendelea kuweko. Hata maneno yako yanatakiwa yaendane na sifa ya yule aliyekuteua. Sema amina. Sema amina. Unajua kinachotuponza ni nini? Tuko ndani ya Yesu afu tuna Roho Mtakatifu anasema umeanza ujinga. Baba, natubu, nisamehe dhambi ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Kesho baadaye unajikuta sasa unaanza, narudije nilikotoka? Ndio.
Ndio uchungu unazaliwa ndani ya moyo wako, ndio pressure inazaliwa, ndio majanga yanaanza kuja kwenye maisha yako. Bwana usituache. Hajawahi kumwacha mtu, alisema sitowaacha. Sijui kuna mtu ananielewa. Bwana ijulikane kama leo upo, yupo. Ni wewe ndio hujui kama ni wewe ndio shida yako, ni ujinga wako tu, ila yeye yupo. Oh Bwana, pigana na wanaopigana. Sasa cha kujichosha ni nini? Si urudi huku. Si urudi. Si urudi. Kucha kunisumbua nikapigane na wanaopigana na wewe. Umewafuatia nini? Cha kujipeleka uso uso kwenda kupigana na watu ambao hawakuhusu cha nini? Rudi kwako. Rudi kwenye nafasi yako, utakuwa kama mtawala. Neno la Mungu linasema tumeketishwa pamoja na Kristo alipo mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi tumeketi ni wenye mamlaka kama alivyo Kristo, maana na sisi tu warithi pamoja na Kristo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Rudi. Mwangalie mwenzako, mwambie rudi. Acha kimbelembele. Mtu kaenda kuyachokonoa, kaenda kijana kama huyu kaenda kwenye mahusiano ambayo hayamhusu. Ngoja nikwambie. Tukiwa kwenye uwepo, unaona wenzako waliopo kwenye uwepo. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Haleluya. Tuko kwenye nini? Sasa wewe wa uwepo hapa na waimbaji vizuri. Kwanza hawana mapozi, wanavaa ovyo ovyo, wanavaa magauni mpaka chini. Umemfuata kakuchokonoa, choka, moyo unauma. Mungu wewe uishie. Mungu anasema sasa niishie vipi? Niishie tena hata mimi? Kilichokufanya utoke huko nini? Mbona umewaacha wenye uwepo kama wewe? Samsoni linaambiwa usiende kule, hamna ulinzi huko nakwenda. Msinipangie nyinyi wazee, mmeshachoka. Nye, we wakati unamchagua mama ulikuwepo? Ndio vijana siku hizi. Mzee, wakati unamchagua mke mimi nilikuwepo? Nilikuchagulia. Sasa kwa nini unichagulie? Maisha yangu. Maisha yangu mzee. Ndio maisha yangu. Niache. Utaumia mwanangu. Sawa, si ndio kuumia, mistake ndio maisha. Unajifunza. Mimi sio mkamilifu. Ha? Haya, endelea kuonyesha kutokukamilika kwako. Sasa wamekutoboa piu. Binti kakwambia unikome katika jina la Yesu. Unakuja hapa. Watoto wako tumekusanyika tuangalie baba. Unaona ujinga eh? Anataka baba afanye nini? Baba hataki kukuangalia, anasema njoo huku, njoo, njoo. Mbona we ni wa kwangu, nikuangalie nini? Sasa we ujinga wako kwa. Niko mbele zako. Niangalie baba. Niangalie baba. Jumanne alichonifanya baba, niangalie. Umeona walokole tunapoishia? Kuna mtu sijui kama ananielewa hapa. Umeona tunapoishia? Alafu tunakuja kusema leo tulikuwa na ibada kali. Mungu anamuinua mchungaji mmoja huyu. Njoo. Anamuinua mchungaji mmoja. Si wote mko, akili yako sinawaza dunia. Akili yako sinawaza dunia. Asema akili yako sinawaza dunia. Anamuinua mchungaji huyu mmoja. Kazi yake kuhubiri. Ukija kwa Yesu. Ukija kwa Yesu. Anakwambia ukija kwa nani? Ukija kwa utapata gari. Ngoja. Yesu anaendesha magari? Nauliza nyinyi, Yesu anaendesha magari? Unaona anakuhubiria wewe kupata vitu ambavyo umo ndani yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Talk to me now. Sijui kama unanielewa hapa. Ukija kwa Yesu utapata mke mrembo. Warembo wako kwa Yesu. Yesu ana shida na wake? Ukija kwa Yesu leo, leo Ukija kwa Yesu, maisha yako utapiga pamba kale, utakuwa unaenda saluni za 30,000, na wewe unaenda kwenye saluni ya 1500, na hata unamuomba yule mhudumu akupunguzie, maana una jelo. Lakini leo nakupa upako wa kwenda kwenye barber shop. Somebody shout barber shop. Mbinguni kuna barber shop ya nini? Mbinguni hamna vinyozi. Anakueleza material things kwa sababu wewe upo kwenye ulimwengu wa material. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Sasa kumbe njoo, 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 ingia, ingia, ingia. Limeingia ndani, ingia. Sasa yule yuko ndani ya Yesu, tuko sawa? Sasa anataka mke mzuri. Atawaona wa dunia? Talk to me now. Atawaona wa dunia? Haya, binti naye anataka mume mzuri. Atawaona wa dunia? Atakuja atahangaika na mwenye six pack. Six pack yani? Six pack una hela. Anakuja kwa watu wa six pack. Hawaendi kanisani muda wote. Anafanya nini? Ya kulisha nini? Mwili. Huyu jamaa yuko huko ndani. Chakula chake ni kunena kwa lugha. Sema amen. Ay, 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 ay. Mtu anayenena kwa lugha anatamka siri. Unanielewa? Anatamka siri za Mungu. Unajua kuna lugha huku mbinguni inazungumzwaga, duniani haieleweki. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani kuna lugha, kwa mfano wewe ukilia njaa, njaa mbinguni inabidi atafutwe shetani. Shetani njoo. Njoo. Hebu elezea hiyo njaa maana yake nini? Kuna mtu tumesikia baba nitazame njaa, hebu elezea maana wewe ndio mjinga huko tumekutuma huko. Njaa ndio nini? Njaa ni uwezo wa kulala bila kula. Shetani ndio anatoa definition. Kwa sababu neno mbinguni, kule mbinguni hakuna neno njaa. Msamiati unaotumika ni utoshelevu. Na hata Yesu alipokuja alipata tabu sana mwanzoni mwanzoni. Unajua yeye kumbe umaskini anaouelewa ni tofauti na umaskini tunaojua sisi. Katika Mathayo sura ya 5 anasema heri maskini wa sasa watu wakasema kweli katufikia maskini na sisi tumo. Sio wa mwili, wa roho. Heri maskini wa nini? Ufalme wa Mungu ni maskini wa nini? Wa roho. Sika kuna mtu ananielewa hapa. Kuna misamiati iko haiendani na ya huku. Ndio maana tunaposema ufalme wako uje, manake tunataka misamiati ya mbinguni ndio ifanye kazi hapa duniani. Misamiati ya mbinguni. Kule wanajua afya, sema amina. Wanajua afya, sema amina. Wanajua utele, sema amina. Hakuna kupungukiwa, sema amina. Lakini haya yote uyapate sasa, tembea katika uwepo huo. Vilio vingi watu walivyo navyo leo ni kwa sababu walitafuta kwanza dunia, ilivyowashinda ndio sasa wanarudi kwa nani? Bwana asifiwe. Nimeamua kurudi. Nimeamua kurudi. Mungu anasema, sasa kilichokutoa ni nini nawe naye kwa kutoka toka? Haya njoo. Mungu hana shida. Cha mtema kuni utakipata tu. Muulize mwana mpotevu. Kwani unafikiri baba ana shida? Furaha kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbingu inashangilia. Kwa anafurahia anapoona kuna mtu anarejea kwa Baba. Sasa ukikosekana uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, unaanza kuwa mtu wa kawaida. Hawa walikuwa ni malaika ambao wamepewa kazi ya kuzunguka na wewe popote unapo. Sasa kinachowafanya hawa malaika wafanye kazi waliopewa na Baba ni huu uwepo.
Lakini sasa wakikuangalia hawaoni uwepo. Sijui kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo huu umekunjwa, umetulia. Malaika wapo hawapo? Malaika wapo hawapo? Watafanya kazi kwa sababu uwepo hamna. Kwa ndio sasa mwingine atakuja, Bwana, tuma malaika zako usiku na mchana wanilinde. Malaika wako anasemaje? Tunaendaje? Maana hiyo tiketi yetu sisi ni uwepo, miguu yetu sisi ni nini? Tutaendaje sasa? Huyu mbona hayuko peke yake? Sasa hana uwepo, tutaendaje? Endaje? Kwa wanabaki. Ndio maana hata ukiwaagiza malaika wa fedha alete hela sawa, niwezeshe basi nitoke hapa. Hauna nini? Sio kuna mtu ananielewa? Na kwa sababu hauna uwepo, na ndio maana ukishaomba hapa unatafuta na solution ya pili, unarudi wapi? Duniani, kwa sababu uwepo hauna. Nimekuja kumtangazia mtu mmoja mchana wa leo. Nimekuja kumtangazia mtu mmoja mchana wa leo. Upendo wa Mungu kwako sio kukupa vitu vinavyoonekana. Nisikilize. Upendo wa Mungu kwako ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Watu wanasema Mungu kama kweli unanipenda, Mungu kama kweli unanipenda. Ujinga. Mungu anakupenda upeo. Niliwahi kusema hapa, kuna wimbo tunasema kuliko jana, bonyeza kuliko jana. Mungu ni, wanasema Yesu nipende leo hebu tuimbe kidogo. Tuimbe bwana kidogo, kwani shida nini? Kuliko jana kweli jamani nyinyi. Haya ni maneno ya mtoto mchanga, ni maneno ya mtoto. Njoo rafiki yangu, njoo, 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 njoo. Haya, njoo. Huyu mnamuona huyu? Nakupenda sana. Tuko sawa? Umefurahi? Good. Okay. Hii zawadi yako leo. Okay. Good. Go ahead. Yeah. Amefurahi mtoto huyu. Kesho tena nikamletea chungwa. Okay. Yeah. Good. Unapenda machungwa eh? Napenda machungwa. Mwezi mzima namletea nini? Kesho kitakuwahi mlangoni, kitakwambia, "Daddy, naomba niletee pipi. Naomba niletee pipi." Kwa nini pipi? Kwa sababu kachoka machu. Huyu upendo wake kwa mzazi ni pale unapomfanyia. Nikirudi mikono mitupu, haamini kama anapendwa. Hata ukasema nakupenda, haamini kama anafanya nini. Kwao tafsiri ya upendo na kupewa cha kesho kiwe kikubwa kuliko hiyo. Ni tafsiri ya nani? Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hiyo ni tafsiri ya nani hiyo? Yesu nipende leo kuliko jana. We ya jana umeshukuru? Upendo wa jana kwanza umeuonaje? Kwa nini tusiuzungumzie kwanza wa jana kama unataka mpya? Sijui kama naongea na watu hapa. Ndio sisi tunapokuja, Mungu anakupenda, Mungu anafanya nini? Unasema leo chukua muujiza wako, kwa sababu eti Mungu anafanya nini? Sasa tusikilize maneno yafuatayo. Upendo ni maamuzi.
Andika, itakusaidia sana kwenye siku zako za maisha. Upendo ni maamuzi. Mmeamua kuondoka, sawa, endeleeni, kaandikeni, kaandikeni, kaandikeni. Upendo ni nini? Ni maamuzi yatakayoamua hisia zako ziweje. Na kwa sababu hiyo, upendo sio hisia. Upendo sio hisia. I feel, I feel. Upendo is not feeling. Na kama upendo ungalikuwa hisia, hamna anayependa mpaka sasa, sababu hisia zinabadilika. Waliooa wananielewa na walioolewa. Mwanzoni utamwangalia utasema Mungu wangu. Sasa huwa nacheka ofisini, unamuuliza kijana sababu ya kumpenda, yani ana macho mazuri. Naambia, okay, haya. Na mezea. Hayo macho hayo. So, yani macho akiyazungusha hivi hivi, wow, pastor, I feel like yani Mungu, yani yeye, nafikiri Mungu yani ni yeye. Siku atakuja kukodolea hayo macho, ndio utajua hayo macho sio macho. Anakududu kodo. Niambie, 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 nipige, niue, niue, niue. Kamekodoa hayo hayo macho na huna cha kufanya, kwa sababu wewe ulijua ni hisia. Hisia ni za kitambo kidogo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nasema hivi, hisia ni za muda. Utaona miguu yake mizito, sijui minene, mnaita wenyewe vijana miguu ya bia, useme ile miguu ile. Baadaye utaiona kumbe hata sio bia ile, ilikuwa sijui ni nini? Ni matende. Mamiguu mabaya ndio ulioyapenda, ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo, ndio. Hisia zina muda. But the real love is a choice. Upendo wa kweli ni uchaguzi, ni maamuzi. Unaamua kupenda bila kusubiria kupendwa tena. Mtu amekuja kwa Yesu akamtoboa ubavuni, fya, na bado Yesu anasema msamehe kwa sababu hajui analolitenda. We unaweza? We umetukanwa tu muone mweusi kama mkaa, unaenda napaki, naondoka, naenda nyumbani, napaki, napaki. Kama huo mkaa ulikuwa unaenda sasa, nipikie, nipikie, napaki, napaki. Wewe ni mweusi ndio kweli, wewe ni mweusi ndio. Hisia. Nitajuaje kama ananipenda? Kila siku ananiachia 50,000. Huo ndio upendo. Na hata dunia imefundisha watu ujinga. Fundisha watu ujinga tu huko. Utajuaje wewe ni mwanaume wa shoka, mwanaume wa kweli? Utajuaje wewe ni mwanaume wa kweli? Anaacha mzigo nyumbani, anaacha hela. Ujinga tu. Upendo wa kweli hauko kwenye vitu tunavyovifanya kwa macho. Anasema nijapotoa hata mwili wangu ukachoma moto, kama sina upendo ni kazi bure. Nijapotoa mali zangu kuwapa masikini, nikatoa kila nilicho nacho. Kutoa haimaanishi kwamba napenda, ila kupenda namaanisha kwamba natoa. Hiyo hujainyaka hiyo. Kutoa haimaanishi kwamba unapenda, ila ukipenda lazima utatoa. Sema amen. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hakuanza kutoa kabla ya kupenda. Tunapenda alafu tunatoa.
Sio kuna mtu ananielewa pale? Hii, haleluya. Kuna watu ni kufundisha ukweli. Mtolee Mungu, mtolee Mungu, hiyo ndio ishara ya upendo. No. No. Na hawa ndio tunaowalazimisha. Toeni ili muende mbinguni, au toi ili uende mbinguni. Toeni, siku zimefika, toeni. Wakati ule watu walikuwa wachoyo, toeni. Hatutoi ili twende mbinguni, tunatoa kwa sababu tunampenda. Tunatoa kwa sababu tunampenda, na hatutoi ili tupokee, kwa sababu ni heri kutoa kuliko kupokea.